Unaitwa nani? Simama tu hapo. Eh? Anita nani?
Lupisini.
Eh?
Anita Lupisini.
Unaishi wapi?
Tegeta.
Tegeta. Wakati waimbaji wanaimba hapa na kuona una huzuni sana, una maumivu makali kwa sababu ya mtoto wako amekataa shule.
Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Yuko wapi huyo mtoto? Umekuja naye?
Wako wawili.
Wako wawili? Waite. Wote wawili wamekataa shule? Eh?
Wako wawili.
Hauwaoni tena?
Wewe njoo.
Mwamba huyo. Anaitwa nani?
Anaitwa Witness.
Witness. Witness. Unasoma darasa la ngapi?
La nne.
La nne. Mara yako ya mwisho kwenda shule ni lini? Eh? Umeacha? Umefukuzwa?
Hapana.
Kwa nini hujaenda shule? Ana muda gani hajaenda shule?
Ana muda sana. Ana mwezi na
Kwa nini haendi?
kabla ya hapo, yani toka mwezi wa kwanza, toka darasa la kwanza, yani kwenda shule ni shida kwake.
Wewe hapa umekuja kuabudu mara ya ngapi?
Ndio mara ya kwanza leo.
Ndio leo. Yeye anasema haendi kwa sababu
Yaani hamna anachokiongea, hataki tu kwenda shule tu.
unajua kama mwanao tayari yuko kwenye mtandao wa wachawi, na hapo alipo ni mtu mkubwa sana, na ndio hawataki asome. Hapo alipo umwambii kitu, kiburi kama chote, kwa sababu anakuona we ni mdogo kuliko yeye.
Ni kweli. Toka yuko darasa la kwanza, yani kwenda shule kwake ni shida.
Toka yuko la kwanza. Witness. Witness. Unataka kwenda shule?
Ndiyo.
Kwa nini uendi sasa? Unadaiwa ada?
Hapana.
Eh. Kwa nini huwa uendi? Mwalimu anakuchapa?
Hapana.
Mumeamua tu kukataa?
Hapana.
Ni wachawi wanakukataza? Eh? Witness. Ni wachawi wanakukataza? Eh? Yule umesema naye ni wakwako?
Katoweka pale.
Wakwako ametoweka
Kiume, hayupo pale. Yeye yuko form 2. Wote hawaendi shule.
na yeye aendi shule.
Wote.
Eh. Mwite kwa jina.
Anaitwa Antoni. Antoni!
Umeita ile sauti ya nyumbani kabisa. Rudia tena, mwite.
Antoni!
Kajificha. Huyu ni jirani yenu.
Huyu alinileta hapa.
Ah. Mbona huyu naye ana majanga mazito? Wewe unaitwa nani?
Rozi.
Rozi.
Ndiyo.
Rozi. Rozi, Ijumaa kuamkia Jumamosi ya jana. Eh? Unanisikia vizuri? Ijumaa. Ijumaa unaijua? Kuamkia Jumamosi ya jana kuna mwanamke alikufuata amevaa nguo nyekundu. Ulimuona?
Ndiyo.
Ulimuona?
Ndiyo.
Alikwambia nini?
Hajaniambia kitu.
Alikuwa wapi?
Alikuwa amesimama kwenye kiti.
Kwenye kiti chenu ambapo unaishi.
Ndiyo.
Baada ya kumuona ulifanya nini?
Nilikuwa naogopa, nikamwambia bibi.
Yule mwanamke ndio anachezea watoto wa pale mtaani. Hataki ya watoto wasome. Na ndio maana Rose, wewe ulipoenda shule kuna kitu kama kiliingia jichoni. Eh?
Ndiyo.
Si kuna kitu kinasumbua jicho?
Ndiyo.
Ni jicho gani?
Mkono wa kushoto.
La kushoto ni yule mwanamke alikituma. Na kila ikifika kipindi cha mtihani huwa anafeli. Si unafeli?
Ndio.
Huwezi kufanya mtihani.
Ndio.
Yule uliyemuona ndio adui wa ule mtaa. Rose, usilie. Leo tunamshughulikia. Tumshughulikie ama tusimshughulikie?
Ashughulikiwe.
Ona sasa hata unavyoitikia, tumshughulikie. Hivi mchawi kweli atashughulikiwa kwa staili hiyo? Sema amen. Unajua unapokuwa kwa Mungu, fanya vitu kwa nguvu. Yaani kama vile pale dukani unavyoukosei wateja. Sitakuwa nzuri hiyo. Sasa nataka tusimame tukomboe hawa vijana. Anthony, ulienda chooni? Kule chooni kuna nini?
Hamna kitu.
Ni chobingo kama shule na huku umefanya chobingo. Anthony, hebu tuambie kwa nini hutaki shule? Unajisikia tu hautaki? Uko form ngapi?
Form 2.
Form 2. Tatizo ni nini? Ni ada au ni nini?
Anajisikia tu sina hamu ya kwenda shule.
Hauna hamu ya kwenda shule. Leo tunataka kurudisha ile hamu ya kwenda shule. Uko tayari tukurudishie uende shule?
Amen.
Ndio.
Hebu inua mkono, elekeza kwa watu, vijana hawa. Tumwambie Yesu, mwanamke mchawi anayeharibu watoto pale mtaani, Yesu akapate kushughulika naye na ile shauku ya kusoma ikapate kurejea kwao. Hebu tuombe katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la
Yesu wa Nazareti ulio hai,
Yesu.
Tuna lolote tuna kinyume na kila mipango.
Hama kwa watoto wake. Chomoka haraka kwa jina la Yesu. Fungua watoto wake. Fungua watoto wake. Fungua watoto wake. Fungua watoto wake. Chomoka haraka kwa jina la Yesu. Mwanamke mchawi haupasi kuishi katika jina la Yesu. Amen.